إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى. La yusia siyam kadhalika kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Unwani ya hutuba yetu itasimama katika maneno yanayosema min atabati al-ubudiyyati as-sahiha, miongoni mwa vizingiti vya uja uliokuwa sahihi. Min atabati al-ubudiyyati as-sahiha, miongoni mwa vizingiti vya uja ulio sahihi. Kama ambavyo tufahamu sote kuwa tumeumbwa na Allah tabaraka wa taala ili tuje kuwa waja wake yeye Allah. Walan nakuna ibadallah, na kamwe haitawezekana sisi tukawa waja wa Allah, ukweli wa kuwa waja wa Allah, mpaka tuvuke vizingiti ambavyo ameviweka Allah tabaraka wa taala, vizingiti ambavyo waja wake wanatakikana wavivuke ili wafanikishe kuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, i'lamu rahimakumullah, jueni Allah tabaraka wa ta'ala akuhurumieni, anna al-atabata fi lugha, ataba katika lugha ya Kiarabu ina maana ya khashabatul bab, ina maana ya kizingiti cha mlango, allati yutau alaiha qabla ijtiyazi, ambacho kinakanyagwa juu yake kabla ya kuvuka huo mlango. Na kuna vizingiti viwili katika mlango. Kuna kizingiti cha chini ambacho ndio tunakanyaga kwa miguu yetu ndipo tukaingia katika nyumba au ndani ya nyumba, na kuna kizingiti cha juu. Hiyo ndio maana ya al-ataba fi lugha al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu. Fa idha araftum dhalika ayuha almuslimun ma'rifata qalbi, basi mtakapojua hilo enyi Waislamu, utambuzi wa moyoni, araftum annahu lan yajtaza almuslim ila alubudiyya, pia mtakuwa mmetambua kwa urahisi kabisa kuwa hakika hataweza kuvuka Muislamu na kwenda katika uja wa Allah na kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakuna abdan lillah, na awe mja na akawa ni mja wa Allah Cha uja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, wa min atabati al-ubudiyya, na miongoni mwa vizingiti vya uja wa Allah tabaraka wa ta'ala ambavyo mimi na wewe tunatakikana kuvivuka ili tuwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuwa waja wake Allah tabaraka wa ta'ala. Al-ilmu bil ibada, ni sisi kuwa na ilmu juu ya ibada ambayo tunaenda kuifanya. Lianna al-ibadata, kwa sababu ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, la tu'tabaru, haizingatiwi, inda al-ma'bud, mbele ya mwabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa bil ilm, isipokuwa mfanyaji wa ibada hiyo anayetafuta kuwa mja wa Allah lazima awe na ilmu juu ya namna ya kuitekeleza ibada hiyo ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Liqaulihi taala, wa kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, fa'lam Chochote kile. Waqala taala, wa ilahukum, na mwabudiwa wenu, ilahun wahidun, ni mwabudiwa mmoja tu, la ilaha illa Allah, hapana mwabudiwa wa haki, la ilaha illa hu, hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye, Arrahmanur Rahim, aliye mwingi wa rehma, mwenye kuhurumia waja wa Allah. Waqala taala, na amesema Allah, wama arsalna min qablika min rasul, na wala hatujapeleka kabla ya kuwa Muhammad mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tulimpa wahi mtume huyo, annahu la ilaha illa Allah, kuwa hapana mwabudiwa, annahu la ilaha illa ana, kuwa hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa mimi, fa'buduni, basi niabudieni mimi pekee. Waqala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, na anasema Ibn Abbas, kullu ma warada fi alquran, kila ambacho kimepokelewa kwenye Quran, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, min al-amri bil ibada, kutokana na kuamrisha watu wamwabudu yeye Allah, kama tulivyoona katika aya hizi, fama'nahu tauhid, basi maana yake ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni dalili ya wazi kuwa lan yakuna almuslim abdan lillah, hata kuwa muislam kuwa ni mja wa Allah, ukweli wa kuwa ni mja wa Allah kama alivyokuwa Muhammad bin Abdullah Rasulullah, abdan abdullah, kama alivyokuwa Mtume Muhammad kuwa ni mja wa Allah, halitawezekana hilo mpaka tumpekeshe Allah tabaraka wa taala katika matendo yetu, katika itikadi zetu, katika miamala yetu, katika ibada zetu zote ambazo tunazifanya, tunatakikana kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzifanye hizo tukiwa tunaitakidi kuwa mwabudiwa ni mmoja tu, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, al-atabatu thalitha, kizingiti cha tatu, min atabati al-ubudiyya, miongoni mwa vizingiti ambavyo mja wa Allah anatakikana kuvivuka ili aingie katika nyumba ya waja wa Allah. Luzumu al-ikhlas, ni kulazimiana na ikhlas fi qasdi al-ibada, katika makusudio ya ibada yako hiyo unayoifanya, unakusudiani katika kuswali, katika kufunga, katika kutoa zaka, katika kuoa, kila ibada ambayo waifanya, madha taksid, nini unakusudia katika ibada yako hiyo? Qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema Ibn Qayyim Allah amrehemu, wa haqiqatu al-ikhlas, na ikhlas ya kweli, wa haqiqatu al-ikhlas, na ikhlas ya kweli, tauhidul murad, ni kumfanya mmoja mkusudio wako katika ibada ambayo waifanya, fala yuzahimuhu muradun thani, wala asimchanganyishe na mkusudio wa pili katika ibada anayoifanya, bali amkusudie mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-ikhlas, basi ikhlas ya kweli huwa tauhidullah, ambapo ni kizingiti miongoni mwa vizingiti ambavyo mja wa Allah tabaraka wa ta'ala anatakikana avivuke ili afanikishe kuwa ni mja wa Allah tabaraka wa ta'ala anayependwa na kuthaminiwa na kunusuriwa na kutiwa nguvu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-ikhlas, basi hiyo ikhlas huwa tauhidullah, ni kumpwekesha Allah, ni kumfanya mmoja Allah, au ni kumfanya Allah peke yake, fi qasdi ta'abbud, katika makusudio ya kuabudu, duna ghairihi, pasi na kumkusudia asiyekuwa yeye Allah. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye Allah dini yake katika kauli zao, matendo yao, itikadi zao na yale yote wanayoyafanya, awe Allah pekee ndiye ambaye wanamkusudia na si mwingine yeyote yule atakayekuwa. Mahma adhuma shanu, kwa vyovyote vile ambavyo jambo lake litakuwa ni kubwa mtu huyo katika ardhi hii, hastahili kukusudiwa katika taa yoyote ile itakayokuwa. Ayuha nnasu ibadallah, fa'atabatu al-ubudiyya fi hadha al-bab, basi kizingiti cha mlango wa kuingia katika kuwa waja wa Allah ndani ya jambo hili ambalo tunalizungumza, ambalo ni ikhlas, hiya kitmanu al-ubudiyya, ni wewe na mimi kuficha ibada zetu ambazo tunazifanya, tujitahidi kuzificha kama alivyohusia Luqman al-Hakim, wa Mtu kufanya ibada zake kwa ikhlas, tofauti na yule ambaye anafanya ibada mbele za watu wakawa watu wote wanamuona. Basi zile ibada ambazo haujalazimishwa kuzidhihirisha, jitahidi uzifanye kwa siri, basi na kukuona mtu mwingine yeyote yule. Wadukhulu fil ubudiyyati dhahira, na kuingia katika ibada ya waziwazi ambayo sheria ya Uislamu imekulazimisha uifanye mbele ya watu, basi ifanye, ingia katika ibada hiyo bil ikhlas, kwa ikhlas. Nasal Allah al-afiyah wassalam. Allahumma innahu wali, nasal Allah al-afiyah wassalam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. أيها الناس عباد الله، إن واتوا الله، العتبة الرابعة، kizingiti cha nne, baada العتبة الرابعة، kizingiti cha nne, min atabati al-ubudiyya, miongoni mwa vizingiti vya kuingia kuwa ni katika waja wa Allah, baada al-ilm, baada elimu, والتوحيد na tauhid, والإخلاص na ikhlas. Al-atabatu thalitha, kizingiti cha tatu ambacho mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakikana alazimiane nacho au akivuke ili awe katika waja wa Allah, hiya almutaba'atu li rasuli al-ma'bud, ni kumfuata mtume wa yule unayemwabudia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni Muhammad, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wadhalika bittiba'i, na hilo litatimia la wewe ukivuka kizingiti hichi, bittibai, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sababi ibada, katika sababu ya kuabudu kwako juu ya hiyo ibada, wa makaniha, na mahala wa kufanyia hiyo ibada, wa zamaniha, na muda wa kutekeleza hiyo ibada, wa qadriha, na kiasi cha kutekeleza na kiasi cha hiyo ibada, wa jinsiha, na jinsi ya hiyo ibada, wa kaifiyatiha, na namna ya kuifanya hiyo ibada kuwa kama alivyokawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allah ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema na waambie ya Muhammad, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume wake Muhammad, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma kwa waja wake. Qauluhu ta'ala fattabi'uni, Allah aliposema basi nifuateni mimi mtume wake, ai anakusudia usluku sabili, piteni katika njia yangu mimi mtume Muhammad, fi ibadati llah, katika kumwabudu Allah, lianna almutaba'ata, kwa sababu kufuata, takunu fi tariq, kunakuwa katika njia, fatasiru ala ma sara alayhi nabii, basi ukapita wewe na mimi juu ya vile ambayo, juu ya njia ambayo alipita juu yake Mtume alayhi salatu wassalam wa ashabuhu radiyallahu ta'ala anhum, na masahaba zake Allah waridhie, fi ibadati llahi ta'ala, katika namna ambayo wao walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, duna linhiraf, basi na kukengeuka, bil bid'i, kwa kufanya mambo ya uzushi, wal ahwa washahawat, na kufuata matamanio na maladhati ad-dunyawiyya. Qala Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema Ibn Kathir Allah amrehemu, hadhihi al-ayatu, aya hii, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, hakimatun, ni hakimu mwadilifu, likulli man, ala kulli man idda'a mahabbata Allah, juu ya kila yule ambaye atadai kuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya, hali ya kuwa hayumo juu ya njia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa innahu kadhibun fi da'wa, hakika yeye ni muongo katika madai yake hayo anayodai, hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadiyya, mpaka atakapofuata sheria ya Mtume Muhammad wa dini an-nabawi, na dini ya Mtume alayhi salatu wassalam, fi jamii aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake yote na vitendo vyake vyote. Waqad thabata fi sahih, na pamethibiti katika sahih Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Aisha anasema, man amila amalan, yeyote atakayefanya amal na ibada yoyote ile ili aje kuwa ni mja wa Allah, Alayhi amruna, wakati ibada hiyo haimo katika mafundisho yetu, bali ameizusha yeye, ameivumbua yeye kwa maono yake na rai yake na akili yake, fahuwa raddun, ibada hiyo ni yenye kurejeshwa, duna ajrin wala thawab, pasi na kupata ujira wala malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mutaba'atu ashabihi, na kuwafuata masahaba zake radiyallahu ta'ala anhum, min almuhajirin wal ansar, kutoka muhajirin ansar, kama qala Hudhaifa bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, kullu ibadatin, ibada yoyote ile, lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fala tata'abbadu biha, kamwe nyinyi Waislamu msiifanye ibada hiyo, msimwabudu Allah kwa kupitia ibada hiyo, kwani hamtakuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tata'abbadu biha fa inna al-awwala lam yada' lil-akhir maqalan, kwani wale wa mwanzo ambao ni masahaba wa Mtume na tabi'un na atba'u tabi'in, lam yada' lil-akhir maqalan, hawakuachia wanaokuja baadaye chochote cha kukisema, chochote cha kukifanya ili kiwe hicho ni dini, bali wao kila kitu wamekibainisha, wamekifanya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo nyinyi kazi yenu nini? Khudhu tariqa man kana qablakum, chukueni njia ambayo wamepita kabla ya wale waliopita kabla yenu nyinyi, kutokana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fattaqullaha ya ma'shara al-qurra, mcheni Allah juu ya njia hiyo enyi mkusanyiko wa wasomaji. Khudhu tariqa man kana qablakum, na ishikeni njia ya wale waliopita kabla yenu nyinyi, min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in. Ayuha an-nas ibadallah, enyi watu waja wa Allah, haya hivi ni baadhi ya vizingiti ambavyo Muislamu ili afanikishe kuwa ni mja wa Allah, ukweli wa kuwa ni mja wa Allah na asiwe katika waja wa shaitani, basi anatakikana avivuke vizingiti hivi. Ayuha nnasu ibadallah, wa min atabati al-ubudiyya, na miongoni mwa vizingiti vya uja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-atabatu al-khamisa wal-akhira, kizingiti cha tano na cha mwisho, kama anavyotaja ahlul ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, ibadatullah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hubban wa khawfan wa rajaan, katika hali ya kumpenda Allah na kumwogopa Allah na kutarajia malipo kutoka kwake yeye Allah. Ukiswali moyo wako uwe katika hali hiyo, Allahu akbar, unaswali basi uswali hali ya kuwa unampenda Allah, unamwogopa Allah, kadhalika unatarajia malipo kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ulaika alladhina yad'un, hao ambao wanawaomba na kuwaabudia, yabtaguna ila rabbihim alwasila, wanatafuta njia ya kuwafikisha wao kwa Mola wao mlezi, kwa sababu wanampenda na ndio maana wanatafuta njia ya kufika kwake. Hiyo ndio mahaba. Ayyuhum aqrabu, hata yule aliye karibu zaidi katika wao. Ayyuhum aqrab, wanashindana nani katika wao atakuwa karibu zaidi na Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehema zake Allah. Raja, kutarajia, kuwa na matumaini na vile vilivyopo kwa Allah tabaraka wa taala. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu zake. Alkhawf, wanaogopa adhabu ya kuadhibiwa na Allah watakapoiacha taa. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako mlezi ni ya kushika tahadhari nayo, wala usiwe mvivu katika hilo. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema maneno mazuri sana, alqalbu fi sayrihi ila Allah, moyo katika safari yake ya kuelekea kwa Allah, bimanzilati ta'ir, upo katika nafasi ya ndege. Falmahabbatu ra'suhu, mapenzi, kumpenda Allah na kuyapenda yale aliyoamrisha Allah ndio kichwa chake huyo ndege. Walkhawfu warajaa, na kuogopa na kutarajia malipo kutoka kwake Allah, janaha, ndizo mbawa zake mbili. Famata salima ar-ra'su, basi pale ambapo kichwa kitakuwa salama, waljanahan, Na mbawa zake zimesalimika, fatairu jayyidu tayran, basi ndege hapo ataweza kuruka vizuri kabisa. Wa mata quti'a ras, na pale ambapo kichwa chake kitakatwa, mata tair, huyo ndege atakufa. Ambapo kichwa tumesema ni mapenzi. Wewe kumwabudu Allah bila kuwa na mapenzi na Allah na ibada alizokuamrisha Allah, basi ibada yako imekufa. Wa mata udima aljanahan, na popote pale ambapo mbawa zake zitakosekana, kwa maana ya kwamba akaingia katika ibada kwa sababu tu anampenda Allah, lakini hana raja, hana hofu, akaingia katika ibada katika sura hiyo, fahuwa urdhatun likulli sa'ilin wa kasir, basi huyo ni mtu au huyo ni ndege ambaye tayari ameshajiweka wazi mbele ya kila mwindaji na anayetaka kumdhuru. Walakin salafa, lakini salafu salih, wema waliotangulia, istahabbu, wamependezesha wao, an yaqwa fi siha, mtu anapokuwa katika hali ya afya, janahul khawf, basi mbawa ya hofu iwe na nguvu zaidi. Maana mtu ukiwa na afya unatakiwa ujitahidi sana kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wa inda al-khuruj min ad-dunya, na wakati wa kutoka hapa duniani, ukiona ishara za kufa zinakujia, basi yaqwa janahu raja, basi mbawa ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah iwe na nguvu zaidi ala janahi al-khawf, kuliko kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Waqala rahimahullah, wa qila, na pamesema, akmalu al-ahwal, na hali iliyokamilika zaidi, al-i'tidalu, ni kuwa sawasawa. I'tidalu ar-rajai wal-khawf, ni kuwa sawasawa kuogopa na kutarajia. Wa ghalabatu al-hubbi, lakini mapenzi yawe juu zaidi. Kwa hiyo wewe ukiingia katika swala, katika zaka, katika kusoma Qur'an, katika kuswali, katika kufanya ibada yoyote itakayokuwa, zingatia hii qaida at-ta'abbudiyya litakuna 'abdan lillah. Zingatia hii kanuni ya kumwabudu Allah ili uwe ni mja wa Allah, ukweli wa kuwa ni mja wa Allah. Mapenzi ya al-khawf, kumwogopa Allah na kutarajia, vitu hivi viwili vinatakikana viwe sawa sawa. Huku unaogopa, huku unatarajia, huku unaogopa, huku unatarajia. Lakini mapenzi ya kumpenda Allah yanatakiwa yapande juu zaidi. Hiyo ndio qaida at-ta'abbudiyya liman arada an yakuna 'abdan lillah. Hii ndio kanuni ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran at-tawakkul ala Allah, na mwisho kabisa anayetaka kuwa ni mja wa Allah basi amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asitegemee nafsi yake akaona kwamba yeye ana uwezo wa hilo. Hapana, bali amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah al-afiyah was-salam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqim as-salah.